Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Allahumma iftah lana futuhal arifin, futuhal anbiya wash-shuhada wal mursalin, birahmatika ya arhamar rahimin. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kisha kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunaendelea na darsa letu la tafsiri ya Qur'ani kwa lengo la kutafuta baraka ya kusikiliza mwongozo wa Mwenyezi Mungu kwetu na kwa kupata fadhila za kukaa katika darsa kwa lengo la kujivunia thawabu ambazo matokeo yake ni kufaulu siku hiyo ambayo watu watajutia yale waliyafanya hapa duniani, ima kwa kupunguza au kwa kupuuza. Tupo katika Suratul Ankabut. Na endeleeni. Tupo katika Suratul Ankabut. Tulisoma aya ya ngapi na ngapi vile? Na tulisoma aya ya 13 na aya ya 14 ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, walaqad arsalna nuhan ila qaumihi falabitha fihim alfa sanatin illa 50 ama. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa hakika bila ya shaka yoyote tulimpa utume Nuhu na tukamtuma afikishe ujumbe huo kwa watu wake, na walabitha fihim alfa sanatin illa 50 ama, na alikaa nao hao watu wake katika kufikisha ujumbe aliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa muda wa miaka 1000 kasoro miaka 50. Kwa lugha ya kawaida miaka 950. Alifanya kazi hiyo ya ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa faida kama tulivyozungumza jana kwamba tangu alivyoumbwa baba yetu Adam mpaka kuja kuzaliwa Nuhu hapakuwepo na mtume yoyote aliyotumwa na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kuja kuwalingania watu kumjua Mwenyezi Mungu. Narudia tena kauli hii, tangu alivyoumbwa baba yetu Adam Mpaka kuja kuzaliwa Nuhu alayhi salam, hapakuwepo na mtume yoyote aliyetumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya kuja kuwalingania watu, kwa sababu wote walimwabudu Mwenyezi Mungu mmoja na hawakuwa na kingine chochote walichokuwa kiabudia tofauti na kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mtume wa kwanza aliyotumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuja kufanya kazi ya dawa ni Nabiullahi Nuhu alayhi salam. Na kwa sababu gani? Ni kwa sababu wakati ule wa zama hizo, baada ya kuondoka Shithi alayhi salam, ambao ni kizazi katika kizazi cha wajukuu wa baba yetu Adam alayhi salam, hapo walianza watu kuanza kuleta fikra. Kwanza ilikuwa lengo halikuwa kuabudia sanamu. Katika historia, baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumuumba baba yetu Adam na kumweka peponi na kisha kumuumbia mama yetu Hawa, aliyeishi Adam na mkewe peponi kwa amri ya Mwenyezi Mungu aliyosema, wa qulna ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna, tukasema kumwambia Adam baada ya kumuumba na Hawa, iskun anta wa zawjuka aljanna, kaeni na mtulie wewe na mke wako peponi. Wakula minha ragadan haythu shi'tuma, na mle kwa utulivu, kwa kujitanafasi kila kilichomo ndani ya pepo kwa namna mtakavyoweza na namna mtakavyotaka. Lakini wala taqraba hadhihi shajara, wakawa wamewekewa sharti katika vinavyoliwa miongoni mwa matunda yaliyokuwemo mle peponi. Kuna mti mmoja wa matunda Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwakataza wasiutumie mti ule, lakini faazallahuma shaitan, shaitani akawadanganya kwa maneno aliyotumia kuwadanganya, wakala ule mti waliokatazwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fa akhrajahuma mimma kana fihi, Allah Subhanahu wa Ta'ala akawatoa Adam na Hawa katika maisha waliokuwa nayo katika hiyo pepo. Wa qulna habitu ba'dukum li ba'din adu, na tukawaambia sasa kwa kosa hilo teremkeni ardhini, lakini nyinyi kwa nyinyi huko duniani mtafanyiana uadui. Kwa hiyo Adam na mama Hawa wakaendelea kuzaa watoto watoto watoto, kizazi na kizazi ikapita mpaka ikafikia hatua wakati wa huyu Nabiullahi Nuhu alayhi salam, kabla ya kuzaliwa, zikaanza fikra za ahadi aliyoahidi Ibilisi kumwambia Allah subhanahu wa ta'ala kwamba kwa kuwa huyu Adam ndio sababu ya mimi kutoka katika pepo yako, basi nitahakikisha ninawapotosha kila atakayetoka katika mgongo wa Adam. Kwa hiyo kazi akaianza kwa baba yetu Adam, akafanikiwa kumtoa peponi. Vizazi vikaendelea kuishi hapa duniani wakiendelea na kumwabudia Allah subhanahu wa ta'ala mpaka wale wacha Mungu waliokuwepo katika zama hizo na waliokuwa viongozi katika zama hizo kuongoza watu, Allah Subhanahu wa Ta'ala akaanza kumuondosha mmoja mmoja kwa kufa. Walivyokufa yakaanza mawazo, namna gani na njia ipi tutakayotumia ili vizazi vyetu vijavyo vitapata kumbukumbu ya hawa wazee wetu wacha Mungu waliotangulia. Ibilisi alivyoona kuna shura namna hiyo, akaona hapa ndipo mahala pake, akaja naye kwa sura ya kibinadamu katika jamii yao na akawashauri, kwa kuwa hawa walikuwa ni wacha Mungu na watu wema, basi tutengeneze vitu ambavyo vitafanana nao ili iwe ni kumbukumbu kwa vizazi vijavyo. Yeye alijua kwamba wao watatengeneza tu kama ilivyo sasa, mtu akiwa maarufu duniani anasongewa nini? Sanamu lake, ili ibakie kumbukumbu kwa vizazi vijavyo. Kuna sanamu la Mwalimu Nyerere, kuna sanamu la nani la nani la nani, yote ya masanamu ilikuwa ni dhana ya kuweka kumbukumbu. Lakini baadaye, baada ya vizazi kupita kwa muda mrefu, wakaona hapana, huyu mpaka kuwekwa hivi bila shaka anatija kwetu. Wakabadilisha sasa mwelekeo na kuanza kwa nini? Kuabudia masanamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuona imefikia hatua hiyo, ndiyo kwanza akamtuma Nabiullahi Nuhu aje afikishe ujumbe wa Mwenyezi Mungu kwa waja wake. Na moja katika mbali na hiyo aya tuliyosoma, walaqad arsalna nuhan ila qaumihi falabitha fihim alf sanatin illa 50 ama. Aya nyingine Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema walaqad arsalna nuhan ila qaumihi, na kwa hakika tulimtuma Nuhu kwa watu wake baada ya kuona wamekiuka swala zima la kumpwekesha Mwenyezi Mungu na kuanza kuabudia asiyekuwa Mungu. Baada ya kutumwa Nuhu kwa watu wake, alichokisema, ya qaumi, enyi ndugu zangu, ibudullaha, muabuduni Mwenyezi Mungu na msiabudie kitu chochote ila muabuduni nani? Mwenyezi Mungu. Ma lakum min ilahin ghairuhu, hamna Mungu mwingine aliyekuumbeni na kuwapa vyote alivyowapa mnavyotumia na kunufaika navyo katika maisha isipokuwa yeye tu. Afala tattaqun, hivi hamwogopi Mwenyezi Mungu? Faqala almalau alladhina kafaru min qaumihi, wale makafiri katika jamaa zake waliokuwepo katika zama hizo, baada ya kusikia Nuhu anawalingania kwa maneno haya tuliyasoma, wao wakasema kumwambia Nuhu na kuambia jamaa zao waliokuwepo katika zama hizo, ma hadha illa basharun mithlukum, hakuna sababu wala namna ya kumsikiliza Nuhu, ni mtu kama nyinyi tu, sawa. Asiwaambie chochote mkamwamini na kumfuata, kwa sababu yeye ni mtu kama nyinyi tu. Yuridu an yatafaddala alaikum, lengo lake la kujisemesha maneno haya anahitaji mumuelekee ili yeye awe ndio mtu bora kwenu, awe mkubwa kwenu, wa kutaka kila anachokitaka yeye, nyinyi mfanye nini? Mumfuate na kumsikiliza. Walau shaa Allah, na laiti kama Mwenyezi Mungu angekuwa na lengo la kutaka kutuletea mtume au mtu wa kutufikishia sisi, basi sio huyo Nuhu. La anzala malaikatan, angetuteremshia malaika, sio Nuhu. Sababu katika jamii ile kulikuwa kuna watu walioshuhudia ndoa ya baba yake Nuhu, wakashuhudia kuzaliwa kwa Nuhu, wakashuhudia makuzi ya Nuhu, mpaka ilipofikia huo umri wa kuja kuwaambia ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairuhu, nyinyi ndugu zangu na kuombeni muabudu Mwenyezi Mungu na hamna Mungu mwingine yote tofauti na huyu aliwaumba. Sasa kwa kuwa walimuona kuzaliwa kwake na makuzi yake, jamii ile ikaona huyu mbona ni kama sisi tu, kwa sababu ilikuwa ni jambo la geni kwao, hawajawahi kutumiwa mtume kuwafikishia ujumbe kutoka nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Basi awe huyu Nuhu ndio atufikishie sisi. Ni kama vile katika jamii yetu kuna baadhi ya watu Mungu amewapa vipaji, wanakuwa na nafasi za uongozi, wanakuwa watu maarufu, wanakuwa hivi. Huyu si mtoto wa fulani huyu, Amekuwa tunamuona hivi hivi, Leo anakuja kutuambia sisi hivi. Sasa na wao wale jamaa wale waliokuwa wakuu wanasimamia ibada za masanamu, walivyoona Nuhu ameanza kazi ya kuwalingania jambo hili, wakaona sasa hapa kuna hatari ya kupoteza wadau. Kwa hiyo wakaanza kuambia watu ma hadha illa basharun mithlukum, kwamba hana lolote huyu, ni mtu kama nyinyi tu. Yuridu an yatafaddala alaikum, anataka kujipa ukubwa ili aonekane yeye ni bora kwenu nyinyi. Walau shaa Allahu, na lau kama Mwenyezi Mungu angetaka kututumia sisi watu wa kutufikishia ujumbe, basi asingekuwa Nuhu. La anzala malaikatan, angetuteremshia sisi malaika wa kuja kutufikishia ujumbe huo. Ma sami'na bihadha fi abaina alawwalin, haya anatusemea Nuhu hatukuwahi kuyasikia katika vizazi vya babu zetu na mababa zetu na mababu zetu walifanya nini, waliotangulia. Yakawa kwao ni maneno mageni. Wakaendelea kusema in huwa illa rajulun bihi junna, huyu si lolote si chochote isipokuwa ni mtu ambaye anaonekana kama vile ana upungufu wa nini, wa akili. Nuhu akaonekana na upungufu wa nini, wa akili, kwa kuwaambia watu mwabudu nani? Mwenyezi Mungu. Na hii ndiyo sifa ya mtu yoyote anayesimama kidete kuwahamasisha watu juu ya kumcha Mwenyezi Mungu. Jamii ya waliotopea kwenye kubobea kwenye maasi huwa wanamuona ni mtu asiyokuwa na kazi, wanamuona kama ni punguani fulani hivi. Wale wanaodumu katika uasi hujiona wao ndio watu bora katika jamii, na wale wenye kufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu huonekana ni watu duni, hawana la kufanya. Kila siku kazi yao tumcheni Mwenyezi Mungu. Wewe una kazi? Ndio tunaambiwa sasa hivi nyinyi hamna kazi. Ukimwambia mtu maana wewe, anakuuliza mtu maana vipi huko? Mimi nipo Shinyanga. Upo idara gani? Mimi nipo nashughulika na shughuli za dini tu. Sasa hiyo nayo ni kazi hiyo? Shughuli ya dini ni kazi? Ili nionekane bora kwake, niambie bwana mimi nipo ofisi ya mkurugenzi kwenye idara fulani, hapo sawa. Lakini ni shekhe, ni maalim, ni kioja. Kwa hiyo Nuhu wakati anawalingania watu kumcha Mwenyezi Mungu, wale jamaa na wao wanafanya kampeni ya hoja hizi kwamba huyu ni mtu tu na anaonekana kama vile ni punguani kidogo akili, katika maneno ambayo waliokuwa wakiyatumia watu katika kupinga habari za Nuhu. Sasa Nuhu alizaliwa kipindi gani? Tunapomzungumza Nuhu, kama zile hoja za jana zilizokuja, ukoo wake Nuhu unakwenda mpaka kwa Shithi ambaye alikuwa ni mtoto wa Adam, Abal Bashar. Yeye alikuwa anaitwa Nuhu, baba yake alikuwa anaitwa Lamek, na Lamek alikuwa ni mtoto wa Matushalakh, alafu na huyu alikuwa mtoto wa Khanukha, na Khanukha alikuwa ni mtoto wa Idris, na Idris alikuwa ni mtoto wa Yarda, Na Yarda alikuwa mtoto wa Mahlail. Mahlail alikuwa ni mtoto wa Qinana, na huyu alikuwa mtoto wa Anush, na Anush alikuwa ni mtoto wa Shith, na Shith alikuwa ni mtoto wa nani? Wa Adam Abul Bashar alayhi salam. Huu ndio utungo wa kuzaliwa kwa Nuhu. Wa kana mauliduhu baada wafati Adam bimiati sanatin wa sittin wa ishirina sana. Na Nuhu amezaliwa baada ya kufa kwa Adam, qila wanasema baada ya miaka 126, karne moja na robo baada ya kufa kwa nani? Kwa Adam. Ndio anakuja anazaliwa nani? Nuhu alayhi salam. Fima dhakarahu Ibn Jarir. Taarifa hii ni ile iliyotajwa na mwanachuoni huyu Ibn Jarir wa ghairuhu na wengineo. Wala tarikhi ahli alkitabi almutaqaddim, na historia ya ahli alkitabi. Ahlul kitabi, tukisema ahlul kitabi wanafahamika wao wanasema yakunu baina maulidi Nuhin wa mauti Adam 146 sana, kwamba kuzaliwa kwa Nuhu ilikuwa ni baada ya kufa kwa Adam kwa muda wa miaka 146. Ahlul kitabi wanasema hivyo, ni karne moja karibia na nini na nusu. Wakana bainahuma ashru quruni, na ilikuwa kati ya kufa kwa Adam na kuzaliwa kwa Nuhu katikati hapa zimepita karne 20, karne 10. Karne 10 ni miaka 1000, si karne ni miaka 100. Haya ni maelezo yanayohusu kuzaliwa kwa Nuhu alayhi salam, muda uliopita kati ya kuzaliwa kwake na tangu kufa kwa Adam kuna khila ya miaka hiyo, lakini Mtume anasema zilipita karne ngapi? 10. Wakhtalafu fi miqdari sinni yawma bu'itha. Tumefahamu hapo kwamba tofauti iliyokuwepo kati ya kuzaliwa Nuhu na kufa kwa Adam ni karne hizo 10, lakini ni muda gani baada ya kuzaliwa ndiyo aliyopewa jukumu na Mwenyezi Mungu la kufikisha nini? Dawa, kupewa utume. Ni katika mambo yaliyoulizwa jana. Amepewa utume Nuhu akiwa na umri wa miaka mingapi? Taarifa maelezo nasema waqtalafu fi miqdari sinni yawma bu'itha, na wamekhtalifiana wanawazuoni wa kihistoria kiasi cha umri aliopewa utume Nabiullahi Nuhu alayhi salam. Faqila, qila inasema kana ibna 50 sana. Wapo wanasema Nuhu amepewa utume akiwa na umri wa miaka 50. Wapo wanasema hivyo. Waqila, na qila nyingine inasema ibna 350 sana, alikuwa ana umri wa miaka 350. Hiyo qila kwamba amepewa utume Nuhu akiwa na umri wa miaka 350. Waqila, na qila nyingine nasema ibna 480 sana, amepewa utume akiwa na umri wa miaka 480. Miaka 480. Hii kauli ya tatu ina nguvu kwa sababu kwa umri waliokuwa kiesha watu, kama tulisoma jana, yule mama amemlilia mwanaye aliyokufa mtoto mtu mdogo akiwa na muda wa miaka mingapi? 400. Sio tumesoma hiyo? Sasa miaka 50 kwa umri huo ina maana kilikuwa ni kichanga kabisa cha kutambaa. Lakini miaka hii 480 kupewa utume kidogo amekuwa kijana kama alivyopewa mtume utume akiwa na umri wa miaka mingapi? 40. Kwa level yetu ya umri tunaoishi ni mtu ameshakomaa. Kwa sasa miaka 40 mtu kakomaa. Lakini kwa zama hizo miaka 40 ni kitoto kinachotambaa, kwa sababu alikufa wa miaka 400, mama akalia sana kuona mwanaye amekufa akiwa bado mdogo. Kwa hiyo hili nalo ni jambo la kuzingatia la kuhusu muda aliopewa utume. Ameanza kazi ya utume na kupewa utume akiwa na umri wa miaka 400 na ngapi na 80, ndio kaanza kazi ya nini? Ya utume. Na amekaa na kufanya kazi hiyo kwa muda wa miaka 900 na ngapi na 50, utajumlisha umri. Na baada ya miaka hiyo 950 kuna miaka kadhaa baada ya gharka aliendelea kuwepo, ndipo akafanya nini? Akafa. Kwa hiyo taarifa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuhusiana na habari za Nuhu, ukitaka uzipate vizuri kupitia ndani ya Qur'ani, basi rejea katika Suratul A'rafi, kuna habari zimezungumzwa kuhusiana na mambo ya Nuhu. Suratu Yunus kuna habari za Nuhu zimezungumzwa humo. Suratu Hud kuna habari za Nuhu zimezungumzwa humo. Suratul Anbiya kuna habari za Nuhu zimezungumzwa humo. Suratul Anbiya, Suratul Mu'minun kuna habari za Nuhu zimezungumzwa humo. Suratul Shu'ara kuna habari za Nuhu zimezungumzwa humo. Suratul Ankabuti hii tunayosoma kuna habari za Nuhu zimezungumzwa humo. Suratul Safati kuna habari za Nuhu zimezungumzwa humo, na Suratul Iqtarabat imezungumza habari za nini? Za Nuhu. Zimezungumzwa katika sura tofauti tofauti. Wala Qur'ani haikuja kwa ule utungo wa kuanzia 1 2 3 4 5. Qur'ani kama tunavyosoma ni kitabu kimekusanya habari za Zaburi, habari za Taurati, habari za nini? Za Injili, zote zimejazwa ndani ya nini? Ya Qur'ani. Na kama tulivyosoma jana, kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala ameshusha maneno haya kwa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kulikuwa kuna malengo maalum, kwa sababu kuna baadhi ya matukio ya watu ambao waliokuwa wakishushiwa ujumbe wa Mwenyezi Mungu kabla ya kuletwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walikuwa wakipingwa na kuonekana ni waongo. Sasa ili Mwenyezi Mungu kumliwaza mtume wake aweze kujua jukumu alilopewa litakuwa lina changamoto nyingi ya kukubalika na kuto kukubalika, basi asione kwamba yeye ndiye wa kwanza wa kukataliwa katika kufikisha huo ujumbe, ila ajue kwamba wapo mitume waliotumwa kabla yake ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwapa jukumu la kufikisha neno lake na watu wakawapinga mitume wao. Kwa hiyo mtume asione ajabu kwamba atakuja kupingwa na yeye, aone kwamba kuna habari zimepita huko.
Kwa hiyo tunazungumza habari hizi kuja kuzungumzwa ndani ya kitabu cha Mwenyezi Mungu Qur'ani, kupata historia ya kumbukumbu ya dunia ilivyoanza mpaka kuja kupatikana sisi Waislamu tunayemwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo katika kuendeleza hiyo aya ya 13 na 14 tulisoma jana, tumesema jana, tumesoma aya ya kwanza ya taarifa ya kupewa utume Nuhu, halafu aya ya pili ikazungumzia gharika ilivyotokea. Lakini hapa katikati yamepita mambo gani? Ndio tunaendelea kusoma. Mwenyezi Mungu anasema laqad arsalna nuhan ila qaumihi, kwa hakika tulimtuma Nuhu kwa watu wake. Faqala ya qaumi i'budu llaha, Nuhu akasema kuambia watu wake, muabuduni Mwenyezi Mungu, acheni ibada ya kuabudia sanamu. Ma lakum min ilahin ghairuhu, nyinyi hamna mola mwingine asiyekuwa huyu. Inni akhafu alaikum adhaba yaumin adhim, mimi nina hofu juu yenu kuja kupatilizwa na adhabu, adhabu siku ambayo itakuwa ni siku tukufu zaidi. Qala almala'u min qaumihi, wakasema jamaa zake, ndugu zake katika kaumu yake, inna lanaraka fi dhalalin mubin, kwa hakika sisi tunakuona we Nuhu upo katika upotevu wa wazi. Qala Nuhu akasema kuwaambia, kwenye masafa hapo haipo, tunasherehesha yale nini ya jana yaliyojiri. Ma lakum min ilahin khairuhu inni akhafu alaykum adhaba yawmin adhim. Qala almala'u min qaumihi inna lanaraka fi dhalalin mubin, kwa hakika tunakuona wewe Nuhu ni mpotevu uliopotea katika upotevu wa wazi kabisa. Qala Nuhu akasema kuwaambia, ya qaumi, enyi jamaa zangu, laisa bi dhalala, mimi sina upotevu wowote katika haya ninayosema, walakinni rasulun min rabbil alamin, lakini mimi mnapaswa mtambue kwamba mimi ni mjumbe kutoka kwa Mola mlezi wa viumbe wote. Ubalighukum risalati rabbi, nimepewa jukumu la kuwafikishia ujumbe wa Mola wangu. Wa ansahu lakum, na kupeni nasaha juu ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Wa'lam minallahi wa a'lamu minallahi ma la ta'lamun, na mimi ninayafahamu, ninafahamu mengi kutoka Mwenyezi Mungu ambayo nyinyi hamyajui. Hii kazi ninayoifanya kuna mengi ninayoyafahamu kutoka Mwenyezi Mungu ambayo nyinyi hamyajui. Awajibtum an ja'akum dhikrun min rabbikum ala rajulin minkum, hivi mnastaajabu nyinyi kuletewa ujumbe kutoka kwa Mwenyezi Mungu na mtu mfano wenu nyinyi? Liyundhirakum, anayekuleteni anayekukhofisheni, walitattaku, na ili muweze kumcha Mwenyezi Mungu, wala'allakum turhamuna, ili mpate kurehemewa. Mnastaajabu juu ya hilo. Fakadhabuhu, wakamkadhibisha kwamba wewe ni muongo. Kutokana na wao kumkadhibisha Nuhu kwamba ni muongo, ndipo gharika ilipokuja. Fa anjainahu walladhina ma'ahu fil fulki, Allah subhanahu wa ta'ala akamuokoa Nuhu na wale walikuwa katika jahazi. Wa aghraqna alladhina kadhabu biayatina, na tukawaangamiza wale waliokadhibisha aya zetu. Innahum kanu qauman amin, hakika hawa walikuwa ni watu vipofu wasioona. Nafikiri tunaendelea kufuatilia habari za kupewa utume Nabiullahi Nuh. Bado tupo kwenye aya hiyo, tunaijazia nyama kabla ya kuhama kuendelea kwenye masala mengine. Na anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Haya maelezo tuliyosoma yapo katika Suratul A'raf, ni aya ya 59 mpaka 64. Na katika Suratu Yunus Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema watlu alaihim naba Nuhin. Anaambiwa Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam awasomee umma wake, watlu alaihim naba Nuhin, na wasomee juu yao hawa ummati Muhammad habari zinazohusu Nuhu. Idh qala liqaumihi, pale aliposema kuambia watu wake, ya qaumi, enyi jamaa zangu, in kana kabura alaikum maqami, ikiwa kama kukaa kwangu mimi na nyinyi kwenu imekuwa ni tatizo kubwa. Tuache aya hii tuje kwenye aya suratu Hudi. Hii aya tuache, maneno yake hayana ufafanuzi zaidi, lakini katika suratu Hudi Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema walaqad arsalna nuhan ila qaumihi, na kwa hakika tumemtuma Nuhu kwa watu wake. Huu ni uthibitisho kila mahala, walaqad arsalna nuha, walaqad arsalna nuha ila qaumihi, kwa watu wake. Inni lakum nadhirun mubin, mimi kwenu nyinyi ni mkhofishaji wa wazi, nimepewa na Mwenyezi Mungu kuja kuwahofisha. Alla taabudu illa Allah, kwamba msimabudie yoyote isipokuwa muabudie Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inni akhafu alaykum adhaba yawmin alim, mimi ninakuhofia juu yenu nyinyi kama hamtasikia na kutii na kutekeleza kuja kupata adhabu adhaba yaumin alim, siku ya machungu ambayo watu watajutia juu ya kukanusha kwao. Faqala almalau alladhina kafaru min qaumihi, wakajibu kwa kusema wale kundi la watu waliokufuru miongoni mwa jamaa zake, ma naraka illa basharan mithluna, tunakuona wewe, hatukuoni kwa namna nyingine yoyote isipokuwa tunakuona wewe ni mtu mfano wetu. Wa ma naraka tabaaka, na wale wote wanekufuata hatuwaoni kwa namna nyingine, illa alladhina hum aradhiluna, isipokuwa tunaona wale watu duni duni, wale maskini maskini katika jamii yetu ndio wanafuata wewe. Haya maneno yamekuwa ni maneno ya kuwaumiza mitume wengi katika mitume. Wenye imani sahihi na kweli katika waumini ni wale watu nini, wenye maisha ya kawaida. Matajiri na viongozi wakubwa na wafalme tokea enzi hizo za mitume hawakuwa mstari wa mbele kwa kubali mitume. Kutokana na heshima zao na nafasi zao, wao walijiona wako juu zaidi kuliko kitu kingine chochote. Kwa hiyo hata sasa shekhe na wanayemfuata wote katika jamii wanaonekana ni watu nini duni, hawana kazi. Ndio sifa iliyopo. Tena baadhi ya rai unafuatwa na watu duni ambao wasiokuwa na akili, wasiokuwa na busara, wasiokuwa na mawazo, ndio wanakufuata wewe. Wama nara lakum alaina min fadli, tunavyokuoneni wewe na wanakufuata si hawana ubora wote kwetu sisi. Bal nadhunnukum kadhibin, isipokuwa dhana yetu sisi kwako wewe na wanakufuata kwamba nyinyi wote ni waongo mnaojidanganya. Maneno haya yanaambiwa nani? Mtume wa Mwenyezi Mungu. Qala Nuhu, baada ya kuambia maneno haya akasema, ya qaumi, enyi ndugu zangu, araaitum in kuntu ala bayinatin min rabbi, mnaonaje ikiwa kama mimi haya ninayatoa ni hoja ya wazi kutoka kwa Mola wangu, wa atani rahmatan min indihi, na amenipa mimi rehma kutoka kwake, fa'ummiyatu alaikum, na ikakufichikieni nyinyi juu ya jambo hili, anulzimukumuha wa antum laha karihun, kulazimika nyinyi mnalazimika juu ya jambo haya na hali ya kuwa kuyafata na hali ya kuwa nyinyi mnakasirikia mambo haya. Jambo hili mnalifanya ndugu zangu sio sahihi. Wa ya qaumin, na enyi jamaa zangu, la as'alukum alayhi malan, kwa kazi hii ninayokuombeni Sihitaji mali kutoka kwenu, kwamba nakuja kuambia muabudu Mwenyezi Mungu alafu baadaye mtoe hela. Hapana, mimi ninachokufahamisheni tu nyinyi muabudu nani? Mwenyezi Mungu. In ajriya illa ala Allah, kwani malipo yangu mimi ya kazi ninayoyafanya sintoyapata kutoka mtu yoyote isipokuwa natarajia kutoka nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wama ana bitaridin alladhina amanu, na hiyo hoja yenu mnaitaka nyinyi ili mniamini, sharti niwafukuze hawa watu maskini maskini. Mimi siwezi kuwafukuza hawa ambao wameniamini mimi juu ya hili ninalolifanya. Innahum mulaqu rabbihim, kwa hakika hawa watu ni wenye kukutana na Mola wao. Walakinni arakum qauman tajhalun, na mimi sina mtazamo wote naona nyinyi isipokuwa naona tu ni watu ambao msiofahamu kitu chochote. Wa ya qaumin, na enyi ndugu zangu, man yansurni min Allah, ni nani ambaye atakayenisaidia mimi kwa Mwenyezi Mungu? In tarattuhum, ikiwa kama mimi nitawafukuza hawa walioamini. Afala tadhakkarun, hivi hamfikiri, hamuoni, hamkumbuki? Na hata sasa katika jamii zetu, katika jamii kuna watu waliojiweka kwenye position kwamba ukiwa kiongozi, hata kama ni msikiti, wale watu wenye uwezo katika eneo lako la msikiti wanapenda wewe uko karibu nao zaidi, ndio wanajisikia vizuri wewe ukiwa karibu na wale watu wakubwa wakubwa kwenye eneo. Lakini wakikuona wewe umebezi sana kwa watu wa kawaida usiokuwa na kitu, wanakuona wewe huna maana yoyote kwao. Mpaka sasa hiyo ndio sunna. Na endapo kama utawaendea kuambia bwana wasogee, mshiriki pamoja katika mambo ya dini, kila mmoja achangie kwa nafasi yake kwenye jambo la dini, na ukaitisha mkutano ule wa hadhara, Waislamu wote njooni tuna kikao, wao huwa wanaleta mawazo. Shekhe, maana ukitaka kutupata sisi tutafutie kwanza siku maalumu, tuite kwanza sisi, niite mimi, muite na fulani na fulani na fulani, ndio ukae ongea na sisi. Kama una muongezi na wengine, kwanza ongea na hawa watu, malizana, baadaye uje utuite sisi. Hata sasa ubaguzi huo upo. Wale watu wenye umaarufu, wenye utukufu, wenye ukubwa katika jamii, mpaka sasa huwa hawapendi kuchanganyika kwenye vikao vya dini na wale watu duni. Hii ni sunna kuanzia huko. Kwa hiyo hapa hata nikisema jamani, Waislamu wote wa Majengo na Kambarage tukutane msikitini, tutakutana sisi watu wa dini wa hali ya kawaida. Wale watu wengine mpaka mimi nifunge safari niwaendee nyumbani kwao, bana, nimekuja msikitini bana, katika Uislamu kuna moja mbili tatu. Ah, sawa. Lakini hivi aje aitikie wito wa kiongozi? Hawakuitikiwa mitume, utaitikiwa imamu? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo huwa wanapenda ikibidi, kama ni kuwaita, waite matajiri watupu, waite viongozi watupu, waite wenye uwezo watupu, waite watu maarufu watupu, ndio ukae nao, watajisikia umewathamini na kuwaona kwamba hapo sawa. Lakini bwana unakuja kutuita na watu wa ovyo ovyo, maana unatuita nao watu watachangia nini sasa? Hawa ndio nikisema jamani, majani yamejaa msikitini, njoo tusafishe, sio nakuja. Kuna mtu atakuja na VX yake apake hapo hajafanya usafi msikitini? Haiwezekani. Kwa hiyo haya mambo yaliyokuta mitume ndiye atakayemkuta kila aliyo kiongozi katika jamii yake. Wacha viongozi wa dini, hata nyinyi viongozi serikali za mitaa, utakuwa na kikao mtaani kwako, utamwita yule nani apige penga, wananchi wote njooni, kesho tuna kikao. Wale wote matajiri, viongozi wenye nafasi kubwa hawaji. Wanakuja ni wale watu wa nini wa kawaida, ambao sherehe zote ngumu ngumu zinawabana wao. Hukwenda kuchimba kaburi tunakutulija, hufanya wale wakubwa wanatulijwa. Hii ni tabia iliyokuwepo kuanzia enzi hizo.
Kwa hiyo anasema mimi sihitaji malipo yote kutoka kwenu, ila nataraji malipo kutoka Mwenyezi Mungu, na kamwe siwezi kuwafukuza wale walioamini kwa sababu yenu nyinyi. Na akasema tunakuambiwa, ya qaumi, enyi jamaa zangu, ni nani atakayenisaidia mimi kwa Mwenyezi Mungu endapo kama nitawafukuza hao walioamini? Wala aqulu lakum indi khazainullah, wala mimi sijawaambia kwamba mimi ndio nina hazina ya Mwenyezi Mungu, sijasema hivyo kuambia. Wala a'lamu ghaiba, wala sijui mambo yajayo, nini kitakachotokea. Wala aqulu inni malakun, wala msijasema kwamba mimi ni mfalme wenu, sijasema hayo, sina madai hayo. Wala aqulu lilladhina tasdari ayunukum lan yu'tiyahumullahu khaira, wala mimi sijasema kwa wale ambao nyinyi mnawadharau, macho yenu yanawadharau kuona kwamba ni watu duni, lan yu'tiyahumullahu khaira, kwamba Mwenyezi Mungu hatawapa khairi. Allahu a'lamu bima fi anfusihim, Mwenyezi Mungu anajua yaliyomo katika nafsi zao. Inni idhan lamina dhalimin, hakika mimi endapo kama nitayafanya hayo mnayotaka nitakuwa miongoni mwa watu wenye kudhulumu nafsi, wenye kujidhulumu nafsi zao. Kauli yao ya mwisho akisema, qalu ya Nuhu, ewe Nuhu, qad jadaltana, umehojiana na sisi sana kwa miaka mingi, fa aktharta jidalana, na umezidisha hoja na mjadala na sisi kwa muda wa miaka mingi, miaka 950, wewe ni hilo tu. Sasa bana, faatina bima taiduna, sisi sasa tunakwambia wewe, unasema una Mungu wako unayemwabudu mwenye uwezo wa yote. Sasa tunakuomba utuletee sasa hiyo adhabu au hayo makemeo ambayo wewe unatuambia kila siku, Mungu atanahofia, Mungu atakuadhibuni. Sasa tuletee hiyo nini adhabu. Angalieni watu hapo. In kunta min sadiqina, ikiwa kama wewe ni mkweli katika haya unayoyasema, basi tuletee hiyo adhabu ambayo kila siku mimi nakuhofisheni, ninakuhofisheni, tuletee hiyo adhabu. Nuhu baada ya kuambia maneno hayo akasema, innama yaatikum bihi llah, bila shaka wa kuletea adhabu hiyo sio mimi, ni Allah subhanahu wa ta'ala. Inshaa, akipenda ataileta kwa muda anaotaka. Wama antum bimujizina, na nyinyi si watu wa kushindana na Mwenyezi Mungu kwamba Mungu atashindwa kuadhibu nyinyi kwa sababu ya hayo mnayoyafanya. Kwa hiyo tunapozungumza habari za visa hivi, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameletewa visa hivi ili aweze kuona unafuu na ugumu wa nini wa kazi anayopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kwa mujibu wa darasa letu tulipokuwa tumeishia jana, hiyo aya ya 13 na 14, tulikuwa tunajazia nyama za maelezo yaliyojiri kwa kipindi chote hicho cha miaka 900 na ngapi na 50, mpaka kuja kufikia hatua wale watu walichoka kufikishiwa ujumbe, wakaamua sasa umeleta mjadala na sisi jambo hili kwa muda mrefu sana, sasa tuletee hiyo adhabu unayosema ipo. Hapo ndipo ilipofikia hatua ya hawa watu, sasa tuletee hiyo adhabu unayosema kwamba Mwenyezi Mungu atatuletea. Kwa hiyo tuletee, tuko tayari. Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni kweli ilibidi Nabiullahi Nuhu afikishe ujumbe wa Mwenyezi Mungu kwa watu wao, na akamuomba dua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba Rabbi, hawa watu wamekwisha nikanusha, hawataki kufuata haya ninayo yaeleza. Ndipo Mwenyezi Mungu akasema fa auhaina ilaihi, tukamshushia wahai Nuhu, anisna'il fulka biayunina wa ahyina, sasa atengeneze jahazi chini ya uangalizi wetu na kwa maelekezo tutakayompa. Lile jahazi alilitengeneza Nuhu hakutengeneza kwa sababu yeye hakuwa fundi seremala, na kabla ya hapo palikuwa hapana jahazi kama hilo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amwambia sasa tengeneza jahazi kwa chini ya uangalizi wetu na maelekezo yetu. Kwa hiyo Nuhu alitengeneza hilo jahazi kwa maelekezo aliyopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini je, baada ya maelekezo hayo ndipo muda huo huo Nuhu alianza kazi ya kutengeneza jahazi? Kulifanyika maandalizi. Nilisema jana katika maswali yale kwamba tutakayojibu hivi sasa ni yale majibu yatakuwa karibu, yale ambayo majibu yatakuwa yako mbali tutakwenda kuangalia ili tulete nini kwa urefu. Haya ni majibu ya swali la nini la jana kwa mujibu wa aya tulizozisoma. Kutokana na maelekezo ya Mwenyezi Mungu kwamba Nuhu atengeneze jahazi, namna gani alitengeneza hilo jahazi? Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, makatha Nuhun alayhi salam fi qaumihi alfa sanatin, Nuhu amekaa kufanya kazi ya dawa katika kundi la jamii yake kwa muda wa miaka 1000 kama ilivyosema nini Qur'an, illa 50 ama. Katika kazi hiyo ya dawa, katika hiyo miaka 1000 palipungua miaka mingapi? 50. Allah subhanahu wa ta'ala akampa amri Nuhu kuhusu upandaji wa nini wa miti. Tupo kwenye majibu ya swali la nini la jana. Tukiendelea na aya zijazo tutaendelea kesho tukiwa nini hai, lakini kipindi cha leo tunaleta majibu ya lile swali la jana kufafanua juu ya hiyo miaka aliyokaa Nuhu mpaka gharka iliyofika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hapa, lamma stajaba Allahu lahu, maelezo sema muda ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala alipomkubalia Nuhu maombi yake kwamba rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayyara, Mola wangu kutokana na hayo anayasema ninakuomba waangamize wa makafiri, usiache nyumba hata moja ya kafiri. Innaka intadharhum, kwa hakika Mwenyezi Mungu kama utawaacha, yudhillu ibadaka, watawapotosha waja wako, wala yalidu illa fajiran kafara, na wala hatozaa yoyote atakayezaa ila atazaa mtoto kafiri. Fastajaba Allahu lahu, Mwenyezi Mungu akamkubalia maombi yake. Wa amarahu an yaghrisa shajara, na hapo Mwenyezi Mungu akamwamrisha Sanuhu aanze kupanda nini? Miti. Liya'mala minhu safina, ili miti ile ikue aweze kutengeneza nini? Jahazi hilo. Fagharisahu, na akaanza kupanda hiyo miti. Wantadharahu mi'ata sana, na akasubiria ikue kwa muda wa miaka 100. Hapo gharka dua imepokelewa, anaambiwa tunawaangamiza, lakini kwanza tengeneza jahazi, na jahazi hilo kwa kuwa kuna miti, panda kwanza nini miti. Akapanda miti ikakua, na akaisubiria mpaka kukomaa kwa muda wa miaka mingapi? 100. Yaani wazee wetu waliopo hapo ni umri wa miaka 70 kabla hawajazaliwa mpaka sasa miti ile bado hapana nini, inakuwa tu. Baada ya hapo, thumma najarahu fi mi'ati ukhra, ilivyokomaa sasa akaikata na kuanza kuichonga chonga kwa muda wa miaka mingine 100. Mingapi hiyo? Miaka mingapi hiyo? 200. Wakila, na kuna msemo mwingine unasema kwamba shughuli hizi za kupanda miti mpaka kuvuna na kutengeneza mbao ilichukua 40 sana, miaka 40. Wengine wanasema hivyo, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayejua muda uliotumika katika jambo hilo. Kwa hiyo kutokana na muda sasa inakwenda saa 12 kasoro, tuishie hapa. Ninaamini lile swali la jana, alipewa utume akiwa na muda gani wa kuzaliwa, na je hiyo miti na hilo jahazi ilikuwaje? Nimeona bora nimalize haya kabisa, ili baadaye sasa tukiendelea kesho na hiyo aya zingine huenda zikapata maelezo mengine ya kuweza kutosheleza juu ya habari za kutumwa kwa Nabiullahi Nuh. Mawili ya kuzingatia ni kwamba tangu Adam alayhi salamu alipoumbwa na Mwenyezi Mungu mpaka kuja kuzaliwa Nuhu hapakupatikana mtume yoyote aliyotumwa kwa ajili ya kufikisha nini dawa. Hilo lizingatie. Lakini jambo la pili, muda ambao aliopewa sasa utume Nuhu ili afikishe ujumbe kwa watu waachane na ibada za hayo masanamu, tuchukue ile kauli yenye nguvu, muda wa miaka mingapi? 480. Kuanzia akiwa na umri wa miaka 480 mpaka miaka 950 Nuhu anafanya kazi ya nini? Ya dawa. Maana yake ilipofika miaka 950 na baada ya Allah kumpa jukumu la kukubali maombi ya Nuhu kwa lengo la kuangamiza wale watu, Nuhu hakuendelea tena na kazi ya nini? Ya dawa. Alifanya kazi aliyopewa na Mwenyezi Mungu ya kuandaa vitalu vya kupanda nini? Miti. Akafanya kazi hiyo yeye na wale waliomwamini, na wakavuna na kuiacha ikauke ili wapasue mbao kwa muda wa miaka mingapi? 100. Wakapasua mbao na kuanza kutengeneza nini? Jahazi. Lilikuwa na ukubwa gani? Lilikuwa na urefu gani? Ni maelezo ambayo kama itahitajika inshallah katika kipindi cha kesho tunaweza tukafanya nini, tukaendeleza ukubwa. Meli iliyotengenezwa kwa maelekezo ya Mwenyezi Mungu ilikuwa ina ngazi ngapi? Tatu: ya chini, tabaka ya chini, ya kati na nini na juu, third nini, first, second na nini na third. Ilikuwa hivyo kwa sifa hiyo. Mungu analeta teknolojia hiyo kwanza kwa Nuhu, kuwepo kwa second nini, first, second na nini na third. Huku chini huku third huku ndio ilikuwa makazi ya wanyama wote wale wawili wawili waliwekwa huko chini. Hii second hapa ndio ilikuwa nafasi iliyokaa nani? Nuhu na watu wake. Halafu first kule wakawa ndege, sababu uzito ukawa mkubwa chini, katikati ukawa nafuu, juu ndio staili inatakiwa juu kuwe kuna uzito hafifu, ufuatie kati, alafu chini uwe uzito mkubwa zaidi. Kwa hiyo sifa ya meli hiyo ilikuwa na ghorofa mbili, kulikuwa kuna third, second na nini na first. Huku chini walikaa wanyama, katikati walikaa binadamu, juu wakakaa nini? Ndege. Ilikuwa ni meli ya ghorofa. Sasa ilikuwa ina mapana gani ya kuweza kubeba aina mbili mbili za wanyama wote duniani? Ilikuwa ina ukubwa gani ya kuweza kubeba ndege aina mbili mbili wote kwa makabila zote duniani? Nafikiri tukipata fursa kesho inshallah, kutokana na muda, tutazungumzia kwanza hilo mapana ya ukubwa wa hiyo meli, halafu tuendelee na nini na aya zingine. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Kama kutakuwa kuna swali lolote, basi tutumie fursa hii ya kuulizana, halafu baadaye tufunge darasa letu tukaendelee na maandalizi mengine. Fatiha.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Rabbana anfa'na bima 'allamtana. Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una. Rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabat lana fi dinina ma'a ahli al-qutr untha wa dhakar. Rabbana aslih lana kulla shu'un wa aqirr birridha minka al-uyun waqdi 'anna rabbana kulla ad-duyun qabla an ta'tiyana rusul al-manun waghfir wastur anta akramu man satar. Wa salatu llahi taghsha al-mustafa man ila al-haqq da'ana wal wafa بكتاب فيه للناس شفاء وعلى الآل الكرام الشرفاء وعلى صبح مصابيح الغرى برحمتك يا أرحم الراحمين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.